Ilikuwaje? Kwenye group stage wamepoteza mechi zote za ugenini, wameshinda za nyumbani tu, wameenda huko wamepigwa. Sawa. Tulipofika round, I mean, msimu uliofuata hawamo, kwa hiyo walifluku. Baada ya hapo wakaanza kujenga kidogo kidogo uzoefu mpaka ilifika hatua Simba wakawa wanaitwa Mwakarobo, si ndio? Na wewe hapa nataka kukukumbusha, ulikuwa unasema sasa watakiwa wavuke hii robo finali. Wasipovuka bwana wamezidi robo finali. Hizi robo finali ndio katika kuijenga timu, si ndio? Wamevuka this time, wamekwenda mpaka finali. Kwa hiyo wasipopata kikombe watajilaumu, kwa sababu walikuwa wanasema siku zote hili sio eneo letu, na walimu wote waliopita Simba, kwa sababu Simba na wenyewe tuwape pongezi kwa pia ni timu ambayo imefukuza makocha wengi sana. Katika vitu tunapaswa kuwapongeza ni pamoja na kufukuza makocha wengi.
Kwa nini tuwapongeze wakati wamefukuza? Maanake wanawafukuza.
Si walikuwa wanatafuta yule ambaye wanahisi anaweza kuendana na kile wanachokitaka.
Okay.
Mpaka wamefika hapo na test test huko, alafu unafika hapo unasema this is the man we have been looking for. Ndio huyo anawavusha. Lakini na nyinyi pia kila mnapokwenda mkipigwa mnakaa chini as a club, jamani tufanyeje? Na kila mwalimu anayekuja anapewa malengo ya timu, na malengo ya timu siku zote Simba ilikuwa yakimtangaza mwalimu, wanasema sisi malengo yetu ni kucheza finali na kuchukua kikombe. Mohamed Dewji 5 years back aliwahi kusema kwamba anataka kuiona Simba inachukua kikombe cha ubingwa wa Afrika na inatawala mpira wa Afrika. Swala kutawala lina msamia, lina, let's put it in bracket. Kutawala ni kitu kingine sana, lakini walau kufika finali na kuchukua kikombe wanaweza kukifanya sasa.
Lakini
Kuna utofauti kiasi.
Tanzania au ulikuwa bado? Sina kuuliza sasa unacheka.
Niache kwanza kidogo.
Wewe 93 ulikuwepo? Jibu ndio au hapana? Simple tu.
Hapana.
Sasa unaona? Si ndio watu wapya tena na wewe unazungumza sasa hivi.
Ehe, na mimi sasa ndo nauliza kuna utofauti kiasi gani wa kucheza michezo mingine hususan kwa Simba ambayo ndio mara yake ya kwanza kucheza fainali katika wakati kama huu.